Za nyumba. Kwa mfano, walisema miaka 60 na kuendelea wazee hao wanakuwa wamesamehewa, lakini wamewekewa mita na sasa tayari hela zinakatwa. Inakuweje sasa?
Nalipa mapato TRA, nyumba nimepanga. Napokuja kulipa mapato nitaulizwa kwamba chumba nalipa shilingi ngapi? Labda chumba nalipa 400,000, nitakadiriwa mapato. Na kile kile chumba nilichokipanga nimeshaweka mita, nitakatwa chumba nilichokipanga kwenye mapato, nitakuja nikatwe tena kwenye mita kwenye ruku ninapoweka umeme. Ukija kuchanganua tena kwenye biashara, ukiingiza kwenye biashara mapato na mapato ya serikali sasa TRA, ukijumulisha pamoja na mapato ya chumba, ukija na mita ulioiweka pale, kwa kweli unakuta ni gharama kubwa tunayoilipia. Labda nina wafanyakazi labda wanaonisaidia wawili watatu pale, nitaambiwa una wafanyakazi wangapi? Labda wawili. Unawalipa shilingi ngapi kwa siku? Labda 5,000. Wale wafanyakazi wangu wale watatu wale watakadiriwa pale, labda nitalipa. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja, ukishafika sasa kwenye mapato uliyotoa TRA, utakuta ni gharama ni kubwa, halafu faida unakuta ni kidogo sana.
Niwapongeze serikali kwa mara ya kwanza, mfumo wa kodi mlioweka kwenye nyumba, mimi nasema mko sahihi. Hata hizi tozo za simu zinaenda kutugusa wananchi karibu wote. Ule mfumo pamoja na mafuta ya magari kama petroli, diesel, zinamgusa kila mtu kwa nafasi yake, kwamba kama mimi nanunua mafuta nusu lita nitalipa kodi ya nusu lita. Sasa mimi nilikuwa natoka kutoa ushauri kwa nyie wataalamu, mifumo hiyo ya kodi mtoke zaidi ya hapo, mtoke zaidi ya hapo ili kutoa nini migongano. Naamini kabisa TRA hamwezi mkanusa kati ya mtu aliye na hela na asiye na hela, na siku zote wanadamu wamekuwa wana mbinu nyingi za kufanya biashara kulingana na nini na changamoto wanazokutana nazo. Kwa hiyo mwisho wa siku inatakiwa mchukue hiyo mifumo ili kila mtu aguswe kwa nafasi yake. Na kitu kingine ambacho natoa ushauri kwa nyie watu wa TRA, hizi sheria mnazoona kwamba sio nzuri nyewe wenyewe wataalamu, toeni ushauri, kwa maana hizi sheria hata nyewe wenyewe mtazikuta huku, hizo sheria mtazikuta huku, zitawajibisha hata nyie. Nyie wataalamu mnatakiwa msaidie serikali kwamba jamani, hili ikikaa hivi italeta shida, kwa maana wanasiasa ndio hawa hawashirikishi watu wao.
Kila mtu akachangia maendeleo kwa namna moja nyingine, sio baadhi wanalipa wengine hawalipi. Kwa kweli walichokisema ni ukweli, kwa sababu wananchi wengi wanasema kama wewe unafanya biashara inayofanana mwenzako, wewe kama unalipa umejisajili, kwa nini huyu asilipe? Kama unapata kipato cha aina fulani, kwa nini mwingine asilipe? Kwa hiyo nadhani lengo zuri sana, na nadhani mlisikia hata Mheshimiwa Rais wakati anaingia tu madarakani alisema jambo moja, alisema kwamba tupanue wigo wa ulipaji wa kodi. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa walipi kodi, baadhi, na ndio maana Dar es Salaam mwezi uliopita, nadhani mmesikia, tulianzisha zoezi la kuwasajili walipa kodi wapya. Tumefanya zoezi kwa mwezi mzima na itaenda katika mikoa mbalimbali. Kuna baadhi ya wengine wanafanya biashara walikuwa hawajajisajili, kuna wengine walikuwa wanafanya biashara ambayo labda kwa maficho na kadhalika. Kwa hiyo hayo lengo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anachangia, kwa sababu maendeleo yakija hayawi kwa wale tu ambao wamechangia. Ikijengwa hospitali hauendi pale kuonyesha risiti kwamba mimi nilipa kodi, kwa hiyo mimi nitibiwe, alafu yule ambaye hakulipa asitibiwe. Wote tunatibiwa. Kwa hiyo tukichangia wote, ina maana hospitali itakuwepo, madawa yatakuwepo, kwa sababu ni swala la kwetu wote. Kwa hiyo hilo hakika ni ushauri mzuri na tunaupokea. Msamaha bado uko pale pale. Miaka 60 unapata msamaha wa kodi ya nyumba. Cha msingi, fika katika ofisi yetu, kuna fomu utajaza ambayo inakupa Nafuu ya msamaha ya kodi ya nyumba, cha msingi ni nyumba moja unayoishi, nyumba moja unayoishi na iwe katika jina lako. Unaweza ukawa unaishi pale lakini nyumba yako katika jina lako, hiyo huwezi kupata msamaha. Lakini sharti lingine, nyumba hiyo isitumike kibiashara. Kama nyumba hiyo unaishi humo kweli ya kwako, lakini una maduka au umepangisha upande, au hapo hautastahili msamaha. Lakini pia najua wote hapa tuko katika imani mbalimbali. Majengo ya imani ya ibada pia yamesamehewa kodi ya majengo. Makanisa, misikiti yamesamehewa kodi ya majengo. Kwa hiyo kinachotakiwa kufika katika ofisi yetu ili ile fomu itaonyesha jengo lipi linatakiwa kusamehewa na kodi yake, sorry, na mita yake, ili sasa lipate huo msamaha. Lakini kama kuna majengo mengine ambayo sio ya ibada, kuna kumbi, kuna maduka, kuna shule, hivyo havitosamehewa kodi ya majengo. Kama nyumba zaidi ya moja kwenye kiwanja kimoja, mantiki yake ni kwamba nyumba zile ni nyumba kama vile nyumba yoyote ile. Na kuna ni wakati mwingine watu wanakuwa wanajenga nyumba za kibiashara, kwa mfano wanajenga nyumba za kupangisha, apartment na kadhalika, kwenye kiwanja kimoja. Kila moja ni nyumba inastahili kutozwa kodi ya majengo.
Wewe mpangaji, kwenye sheria ya kodi ya mapato ambayo kuzungumza habari zake hapa, kuna kodi ya zuio ya malipo ya pango la nyumba, kwamba mtu aliyepanga nyumba wakati unapomlipa mwenye nyumba lazima uzuie 10% ya mapato hayo ya mwenye nyumba uzuie. Ndivyo sheria inavyosema. Na ndio maana tunauliza, na tukikuuliza wewe, na sheria imemtaka mpangaji azuie ili hiyo kodi ifike serikalini. Ukishaizuia unaileta serikalini. Sasa bahati mbaya wengi kwenye makubaliano yenu mnakuta mmeiacha hicho kipengele. Mkadiriaji wa kodi hawezi kuacha, lazima akuulize, je, umetekeleza wajibu wako huo? Sasa kwenye kodi ya majengo nataka niweke wazi kwamba majengo, kodi ya majengo ni kodi ya mwenye nyumba, nyumba yoyote, kwa sababu kuna kodi mbili za kwenye ardhi. Kuna kodi ya ardhi ni kupanga, inaitwa land rent. Unaenda kwa bwana ardhi ndiko mnakolipa kwa land kule. Kwa hiyo kodi ya ardhi ni kitu tofauti na kodi ya majengo. Kodi ya ardhi unalipa ardhi, lakini kama una ardhi ukafanya maendelezo yoyote katika kile kipande cha ardhi, ndio haya inasema maendelezo yaliyofanyika pale ndicho unalipa kodi ya majengo. Kwa hiyo mwenye nyumba ndiye anayelengwa na sheria ya kodi ya majengo kulipa kodi ya majengo. Lakini bahati mbaya wenye nyumba wengi wamejenga nyumba zao wakawaachia watu wengine kupanga. Sasa kama mamlaka ya mapato tunashauri ninyi watu wawili, kwa sababu mmekubaliana kwenye mambo mengi, hakuna mtu anaweza kujenga nyumba ya mtu bila kuwa na makubaliano ya fulani. Lazima hili nalo pia mkubaliane kwa njia moja au nyingine, kwamba wakati ninapolipa umeme nitakuwa nalipa na kulipia na wewe na kodi yako ya majengo. Na hata wenzetu wa TANESCO ambao tunafanya kazi pamoja katika mfumo mpya wamekiri kwamba walitoa mita kwa watu ambao sio wamiliki wa majengo. Sasa TANESCO na wao wanakwenda kurekebisha mfumo huo kwamba kila mita lazima isomeke, iliyo kwenye nyumba isomeke ni mita ya huyo mmiliki wa nyumba. Mita zaidi ya moja kwenye nyumba moja, mwenye nyumba anapaswa kuja mamlaka ya mapato ajaze hizo fomu tunazosema, aseme katika zile mita zote kwenye nyumba ni mita ipi itakayotumika kutoza kodi ya majengo, sio mita zote. Na huyu ambaye ana miaka 60 ana mita yake, kama bahati mbaya amekatwa, yeye naye aje atajaza hizo fomu. Akimaliza kuna utaratibu utakaotengenezwa jinsi ya kuwarejeshea hizo pesa zilizotozwa. Kwa hiyo kimsingi kwamba hakuna mtu ambaye atakayeumizwa katika jambo hili. Nyumba moja mita nyingi, mita moja ichaguliwe. Lakini ikiwa kama mambo nyumba nyingi kwenye eneo moja, kila nyumba ina mita yake, kodi ya majengo itaendelea kukatwa kwa vile viwango ambavyo tumevizungumza.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.